Kitu mtachongana mtakielewa. Michuano ya Afrika tofauti na michuano ya ligi kuu, iko kitu mkijue. Afrika tuangalie umecheza nini, tuangalie umevuna nini. Michuano ya CAF au michuano ya shirikisho. Hatuangalii umecheza nini, tunaangalia umevuna nini. Ukiangalia hizi mechi mbili Simba na Yanga alizocheza hapa kwa Mkapa, Yanga ndio alicheza vizuri kuliko Simba. Kama mtu wa mpira uliangalia, lakini Yanga ndio kaondoka na pointi 0, Simba kaondoka na pointi ngapi? 3. Kwa hiyo ushapata tafsiri kwamba hii michuano unahitaji ucheze vipi, unaangalia technique. Simba ilivyo, nakupa asili ya Simba. Umeona tunakwenda kwa Mkapa, tunaenda kucheza mpira, tunatafuta pointi 3. Kwa hiyo tunaweza na mpira, ukituzidi mpira tutatumia mbinu yoyote tupate pointi 3, hata kwa kuroga. Wewe, hata uchawi sisi pointi 3 tunaziacha. Kwa Mkapa pale, hata kwa uchawi sisi tunaacha pointi 3, sisi tunatafuta pointi 3.
Kwani wapinzani wenu wanafeli wapi kuondoka na alama kwa
Yanga shida yao wanataka wajifanye bayani. Anataka pishana na Mwarabu eti. Eti umesikia? Pacome atakajifanya eti yeye ni Benzema eti. Aje na tukumi Pacome. Wewe utaweza?
We Mandala wewe.
Kweli wewe muone Pacome? Yeye anataka achekeche. Hii michuano haina kuchekecha. Umemwona Shabalala?
Eh.
Shabalala alipita kwenye chaki, ilipigwa transformation pass.
Eh. Kama kapiga utosi.
Alitani, wewe sikiliza mpira wewe mwanamke hujui mpira.
Ah, wewe Mandala wewe.
Hujui mpira. Shabalala alikuja, alipigwa transformation pass kwa anapita kwenye chaki pembeni. Akaslipu. Unajua ile pasi goli inaitwaje?
Eh.
Unajua jina lake?
Wewe unajua sana mpira sama
Ile inaitwa triangular trade pass. Ilipigwa biashara pembe tatu ndio ile. Ilipigwa hivi. Patu irudi kwenye hati sio science baba. Ilipigwa triangular trade pass ilipita juu hivi. Ule kipa angedaka ule mpira angekufa.
Ah, Mandala.
Nisikilize. Mpira tusiongelee kijuu juu, lazima mpira ujue ndani. Mpira una chimbuko kubwa. Nyinyi mna wakati weusi Shabalala kacheza hivi. Mpira una chimbuko kubwa. Angalia kuanzia chini mpaka juu. Yanga wana elimu kubwa, watakuwa wajifunze kupitia Simba.
Eh, elimu gani hiyo Mandala?
Wakubali wasikubali. Unajua kwa nini Yanga kacheza fainali lakini ukiangalia na Simba yeye yupo chini, Simba yupo juu klabu bingwa? Unajua sababu? Yanga sikacheza fainali kombe la shirikisho, lakini ukigugo linki za CAF Yanga ipo chini, Simba ipo juu, kwa sababu Yanga katika ushirika michuano ya klabu bingwa ni muda, yani hawezi kustago muda mrefu. Kaicheza fainali msimu wa kwanza, msimu wa pili robo fainali, msimu wa tatu ndio huyo hapa anatoka. Yanga anatoka hayumo. Hayumo baba, bye bye.
Kwani umuone kaenda kupata matokeo kwa Kongo?
Wapi matokeo ya nini? Wapi matokeo?
Kwa TP Mazembe, TP Mazembe.
Akamfunge nani? Wewe unaona Mtibwa wale?
Eh.
Wewe Mazembe unaona wale Mtibwa?
Mbona waliwafunga ndani hapa shirikisho?
Wewe hiyo ilikuwa Yanga ile, sio Yanga hii Yanga ya Alevi, watu wa Alevi wale.
Yanga hii ya kushikilia moyo.
Kwa Mandala, tukiitazama hii unaliona goli la Mohamed Hussein Tshabalala ndo goli la msimu.
Usishike wewe, umeshika mbili.
Sio la msimu, goli la CAF. Lile linaitwa goli la nini? La CAF. Nisikize, kuna kitu nakuelewesheni. Simba tulichukua tuzo la goli bora la Afrika, mnakumbuka? Wewe hujazaliwa nini? Wewe hujazaliwa wewe. Wewe ulizaliwa? Hajazaliwa. Wewe ulizaliwa?
Kitambo.
Simba anachukua goli bora la Afrika. Pape Ousmane Sakho anatani hapa, kuna Yao Kouassi.
Shomari Kapombe
Nisikilize, Yao Kouassi, wewe nyamaza, uruhusi kuongea. Kuna mtu anaitwa Yao Kouassi alisimama hapa, Sakho alitani lile goli kwa goli bora la Afrika. Na kukumbusha goli lingine unalikumbuka? Jose Luis Miquissone anakuja na Waarabu 9 mpaka kwenye boksi, kaja kafinya katani goli.
mechi dhidi ya Al Hilal,
Alipopiga lile goli, DStv ndio amekata kipande, ndo tangazo sasa hivi wanauza vingamuzi.
mechi ya Al Ahly.
Wewe DStv akakata ndo anauza vingamuzi lile goli lile la Sakho lile la Miquissone Jose Luis. Kwa hiyo kuna muda lazima tujue ukubwa wa Simba upo wapi. Na tunapoongelea timu mbovu hatumaanishi sio kila mechi anapoteza. Timu mbovu kuna mechi anashinda kama Namungo, ndio timu mbovu hilo. Hizi mechi za Namungo anashinda. Tunapoongelea timu bora sio kila mechi anashinda, kuna mechi anafanya nini? Anapoteza. Kama ile mechi ya Arabu tumepoteza. Sisi ni bora. Mechi 7 mfululizo tumeshinda Simba.
Mandala, leo hii umesikia usajili wa mtani wako Israel Mwenda.
Asishaongelea si usajili wameokota okota.
Ah, sisi hatukuwepo, hatukuwepo.
Yanga wanaokota usajili bwana.
Ehe.
Kwa hiyo kusajili unajua.
Ehe, ndo tuambie.
Sema umeona watani wako waokota okota. Hebu niulize hivyo.
Ah,
Ah, wewe ongea usiogope, mimi nakulinda.
Yanga Yanga
Unataka hela?
Mandala, Yanga wamelamba dume.
wamesajili.
Yanga hajasajili wameokota, Yanga asajili.
Eh.
Timu inaosajili Simba, Yanga inaokota.
Eh.
Tofautisha kusajili na kuokota. Umeelewa? Kuokota ndio Yanga anavyookota okota, akiachwa na Simba wanaokota.
Wakina Chama o.
Okota wanaokota. Alafu nikupeni siri kuhusu Chama.
Eh. Eh.
Chama sisi tumemwacha kisiasa kama mjui.
Eh, niambie sasa gani?
Nyinyi mnajua kati Simba Yanga ametuzidi kumsajili Chama. Hii siri mpya nakupeni tena, ekeni msiri kamera zenu. Hii inaitwa exclusive news. Chama Simba sisi tumemwacha kupitia siasa. Ndani ya Simba kulikuwa kuna mvutano, Chama abaki, Chama afanye nini? Aondoke. Watu wanasema Chama aondoke kwa sababu bila Chama tushindi, kwa aondoke tuwete ufalme mpya. Kwa hiyo waliosema Chama ondoka walikuwa na asilimia nyingi. Kwa kumheshimu Chama tukamwekea hela ndogo kuliko nani? Kuliko nani huyu? Huyu nani? Kibu Denis. Chama tumemwekea mezani milioni 150, Kibu Denis tumemwekea milioni 300.
Unaniruhusu kuondoka nayo?
Milioni 10,000. Kanywa supu, kunywa supu, si matajiri.
Mandalu we, Mandalu we.
Kunywa supu, kunywa supu. Chama umesikia? Chama kaondoka Simba kisiasa. Yanga hawezi kumchukua mchezaji sisi tukimtaka. Unamkumbuka Bernard Morrison, unamkumbuka? Bernard Morrison unamkumbuka?
Namkumbuka.
BMC unamkumbuka?
Namkumbuka Bernard Morrison.
Anakuja mara ya kwanza Tanzania, analetwa na timu gani?
Wapita kule.
Analetwa Tanzania mechi ya kwanza, timu ya kwanza timu gani? Yanga wanamleta kwa mkataba wa miezi mingapi? 6. Ndani ya miezi 6 Simba kwa wanamtaka Bernard Morrison. Morrison kaenda kusema kwenye uongozi, Simba mimi wananitaka. Wakamboreshea mkataba, akampa miaka mingapi? Miwili, na mkataba ukaonyeshwa kwenye vyombo vya habari. Matokeo yake ikawa nini?
Akashinda kesi kwamba walimdhulumu Simba akaenda Simba.
So hebu nyooka hivi, useme kashinda kesi. Nyooka hivi.
Akaenda Simba.
Matokeo yake Simba amemsajili vipi ana mkataba na Simba? Kwa hiyo Yanga alimuuza kisiasa.
Mandalu miwani yangu, Mandalu.
Nisikilize, unapongea na mimi na attention. Yanga walimuuza kisiasa. Yanga wametumia siasa kuwadanganya mashabiki wao. Kwa hiyo uongozi wa Yanga walimuuza Bernard Morrison kwa nini? Kupitia Simba. Kwa sababu Yanga walimsajili kweli miaka mingapi? Miwili. Wakamuuza Simba kwa siasa. Wewe unabisha, wewe mkataba mkuona nini? Mbona mnaleta ushabiki? Mkataba Yanga mkuona miaka miwili. Mkataba ukuonyeshwa.
Niko mimi nasoma bwana Mandalu.
Wao wanasema fuatilia mpira ndo shida yenu. Wewe fuatilia mpira. Bernard Morrison alisajiliwa Yanga miaka miwili na mkataba ukaonyeshwa.
Kipindi hiko nilipo primary Mandalu si
Ndio nakukumbusha sasa, tukupe sisi umekutana na wazee tunakupa historia. Ndio ujue hizi historia.
ndio.
Alisajiliwa na mkataba ukaonyeshwa, wakamuuza Simba kisirisiri. Injinia alimuuza Bernard Morrison kwa Simba. Wakaita propaganda kwamba tuna kesi kasi. Kila akienda kasi Yanga amefeli. Yanga kile anajua alichokifanya. Sisi ndio tunaamua kuchukua wachezaji Yanga. Hiyo historia nimekupa nyinyi wadogo. Mna maswali mengine?
Mandala, tumemsikia siku hii ya leo semaji akithibitisha namna ambavyo Elie Mpanzu atakavyotumika na rasmi michuano hii pia atakayoenda kuanza kuitumikia. Kwako kama mwana Simba umeipokeaje taarifa hii?
Pembeni Mpanzu, pembeni Kibu Denis. Nakupagia kikosi. Pembeni Mpanzu, huku Kibu Denis. Mtala anaanza benchi hapo. Namba 10 Charles Ahoua. Na sasa hivi tushamwekea kikao cha Ziaua, tukamwambia wewe tutakuletea mtu, sisi hatutaki masiara. Sisi hatutaki masiara, sisi tunataka mpira. Tumempa tusheni jana. Namba 10 Charles Ahoua kule juu anakaa Ateba. Hiyo safu ya ushambuliaji, hiyo kitaalamu sasa hapo. Hiyo safu ya nini? Ya ushambuliaji. Kwa hiyo yule Mpanzu yule kazi yake kutembea kwenye chake, kwa sababu mawinga wana tofauti. Kuna winga anopita kwenye chake na kuna winga anaingia kwenye box. Huku kuna winga anaingia kwenye box Kibu Denis, alafu na winga anapita kwenye nini? Kwenye chake. Alafu wewe una Ateba. Unajua kazi ya Ateba kazi yake?
Unasema eti afungi.
Kazi yake unaijua nyinyi, mpira mjui nyinyi mnauvamia, mnajua kazi ya Ateba? Kuna Simba ilikuwa tuna mastreka hao watatu, tulikuwa tuna Boko, tuna Mugalu, tuna Kagere. Mechi za klabu bingwa kwa anatumiwa Mugalu alafu afungi. Si wana Simba kwa tumuelewi kocha, kumbe lengo lake anapocheza Mugalu timu inakuwa na balance of football. Timu ikiwa na balance, mawinga anafanya nini? Wanafunga na namba 10. Ndio kazi ya Ateba. Ateba anapocheza timu ina balance. You understand balance? You understand balance? Timu ina balance. Kwa hiyo Ateba na kazi yake pale Simba, Mukwala na kazi yake. Simba haina mchezaji mbaya. Wabaya po Yanga huko.
Tunaelekea sasa katika dirisha dogo la usajili, wengine wanaingia, wengine lazima watoke. Unamwona nani akienda kula panga ndani ya Simba?
Pale Simba tunafanya tu maboresho madogo. Ataondoka kipa yule Mwarabu, ataletwa mtu atashika nafasi yake, shughuli imeisha. Hatufanyi usajili mkubwa kwa sababu sisi tuna wachezaji vijana wote wadogo, afu wote wana pumzi. Waliiba simu ya Kagoma. Hii mpya nakupeni msiojua. Hawa mashushushu wa Yanga waliiba simu ya Kagoma, wakaenda kwa watu wa IT wakafuta picha zake Instagram ili walete taharuki.